Bila shaka tumewasikia viongozi wetu kuhusiana na ushirikiano huu baina ya Simba Sports Club na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Lakini awali ya yote nipende kutambua na kushukuru uwepo wa viongozi wa Simba mkoa wa Arusha wakiwakilishwa na mwenyekiti wao Bwana James pamoja na katibu Sheikh Thabit pamoja na wanachama wengine ambao wamekuja kushuhudia tukio hili kubwa la kihistoria ili wapate nafasi ya kwenda kuwasimulia na kuwahadithia wanasimba wengine juu ya kile ambacho tunakwenda kukifanya. Lakini kwa kipekee kabisa ni kushukuru tena dada Mariam. Tunakwenda kufanya jambo jingine la pili, mimi na wewe tulifanya ukiwa UDART wakati tunakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa kwa kutumia mwendo kasi, wakati huo ukiwa UDART ukatupa ushirikiano mkubwa, ukatugia mabasi ya mwendo kasi, tukafanya uzinduzi wetu pale wa hamasa kuelekea kwenye mechi ya kimataifa na jambo likawa bambam kweli kweli. Nilivyosikia huko Ngorongoro nikasema basi kiuhalisia jambo letu limeshakamilika kwa sababu tunachokifanya Mariam anakifahamu vema. Sisi ni watu wa heka heka, kwa hiyo ana uwezo mkubwa wa kusimamia heka heka zetu na jambo likaenda mujarab. Kwa hiyo tunakushukuru tena, tumekutana tena kwa ajili ya kukamilisha jambo hili la Simba na Ngorongoro. Kama ambavyo mengi yameshaelezwa kuhusiana na ushirika huu wa Simba na Ngorongoro, sisi tunayo furaha kubwa kumkaribisha Ngorongoro kwenye familia yetu ya Simba Sports Club, ikiwa ni mshirika wetu mkubwa kuelekea kwenye tukio letu kubwa la Simba Day. Na tunaamini kupitia ushirikiano huu wa kuelekea kwenye Simba Day utafungua mianya mingine mikubwa ya kuwa Ngorongoro mshirika wa kudumu wa Simba Sports Club. Ni imani yetu ni kwamba kupitia ushirika huu atashuhudia matokeo chanya na atashuhudia mabadiliko makubwa kwenye sekta ya utalii, na hivyo itamvutia kuendelea kufanya kazi zaidi na Simba Sports Club. Ushirikiano huu wa Simba na Ngorongoro una tija kubwa kwa pande zote mbili, tukiamini ya kwamba iko nafasi kubwa ya Ngorongoro kunufaika na iko nafasi kubwa zaidi ya Simba Sports kunufaika, kwa sababu hizi ni taasisi mbili kubwa ndani ya Afrika hii. Ushirikiano wa taasisi mbili kubwa lazima kizaliwe kitu kimoja kikubwa ambacho kitakuwa na faida kwa pande zote mbili. Na sisi Simba Sports tunayo furaha kubwa na kujivunia kushirikiana na taasisi hii ya Ngorongoro ama mamlaka ya Ngorongoro, kwa sababu walikuwa na taasisi nyingi ama watu wengi zaidi wa kushirikiana nao, lakini kwa kipekee kabisa wakaichagua Simba Sports Club. Sisi tunajisikia fahari kubwa na faraja kubwa kuona kwamba tumefanikiwa kuikuza timu yetu kiasi ya kwamba inaweza kuvutia kufanya kazi na mamlaka kubwa kama hii ya Ngorongoro. Kwenye ushirikiano wetu huu na Ngorongoro tutakuwa na mfululizo wa matukio, na moja ya tukio kubwa ambalo tutakwenda kulifanya ni tukio la kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Simba Sports Club tumekuwa wabia wakubwa wa kupromote utalii wa Tanzania. Wamesema hapa viongozi, kwa takriban miaka 4 tumekuwa na Visit Tanzania ambao tuliivaa kwenye jezi zetu wakati tunashiriki michuano ya kimataifa, na bila shaka imeleta athari kubwa kweli kweli. Sasa Visit Tanzania ulikuwa ni uwanda mpana. Sasa tunaamua kuingia field na kufanya kitu kimoja kimoja. Kwenye kuingia field ndiyo tumeichagua Ngorongoro na kufanya kazi na Ngorongoro. Na sasa hatuishii kwenye kusema tu visit Ngorongoro. Sisi wenyewe Simba Sports Club tunakuwa wa kwanza kuitembelea Ngorongoro. Tarehe 25 mwezi huu wa 7, Simba Sports Club kwa maana ya viongozi, mashabiki, wanachama, tutakwenda kuitembelea hifadhi ya Ngorongoro, na tutakwenda huko Kufanya tukio la uzinduzi wa wiki ya Simba. Nyie ni mashahidi, wiki ya Simba hivi sasa tumekuwa tukizindua katika mikoa mbalimbali. Tulifanya uzinduzi huo Morogoro, tumefanya uzinduzi huo Mafinga, Iringa mwaka jana, na mwaka huu tunakwenda kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwenye kreta, kwenye shimo lenyewe lile kreta. Tutashuka kule chini, tutaingia kule chini, wana Simba wote tutapita mbuga, tutapita hifadhini, tutaona Simba Sports wakiwa hapo, tutaona wanyama mbalimbali, tutaona kila kitu hapo. Moja kwa moja safari yetu tunaelekea kwenye bwawa la viboko almaarufu Ngoitoktok, ndipo ambapo tutafanya uzinduzi wetu wa wiki ya Simba. Nichukue nafasi hii kuwaalika wana Simba wote watakaohitaji kuungana nasi kwenye uzinduzi huu. Ruksa, hakuna gharama yeyote, gharama zote za kila mwana Simba kushuka chini kule kreta kwenda kushuhudia tukio hili la kipekee na la kihistoria linabebwa, gharama zake zinabebwa na Simba Sports pamoja na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Tunapoelekea takuja kutoa utaratibu namna gani wanasimba wote tutajumuika kuingia Ngorongoro kwenda kufanya utalii na kwenda kuwaona Simba wenzetu. Na kama haitoshi, tumepata mataji msimu huu. Tuna kombe la Muungano, tuna kombe la CRDB, tunakwenda kuwaonesha Simba wenzetu kule chini Ngorongoro mafanikio tuliyopata mwaka huu. Lazima na wenyewe tuwahusishe kwa namna moja ama nyingine kile ambacho, si ndivyo?
Ndio.
Cheka tu Mariam. Ni muhimu na wenyewe tukawashirikisha, wakaona Simba binadamu. Unajua kuna simba wa aina mbili. Kuna simba mtu ambao ndo sisi hapa, alafu kuna simba wanyama. Sasa lazima twende tukawaoneshe kazi ambayo simba binadamu tunaifanya huku ulimwenguni, ili wasifikiri ya kwamba tumekaa tu kizembezembe huku ulimwenguni. Tukawapelekee kombe la CRDB, tukawapelekee kombe la Muungano, na tuwaambie ya kwamba msimu unaokuja utakuwa ni msimu wa mafanikio zaidi, wajiandae kufurahi. Kwa hiyo tutakwenda huko, tutapita hifadhini moja kwa moja kuelekea katika bwawa la viboko, na tutafanya uzinduzi wetu hapo, na itakuwa ni tukio la kihistoria, tukio bora na tukio la kupendeza kweli kweli. Tutakuja kueleza utaratibu wake, namna gani tutaianza safari kutoka Dar es Salaam, tutafika mpaka hapa Arusha, tutachukua wenzetu wa Arusha moja kwa moja tutaelekea Karatu, tutalala Karatu usiku wa tarehe 24. Tarehe 25 itakuwa ni safari ya kutoka Karatu kuelekea Ngorongoro kwenda kuhamasisha utalii, kwenda kufanya utalii, kwenda kuiamsha sekta ya utalii na kuiunganisha sekta ya utalii pamoja na sekta ya michezo. Kwa wastani tunategemea wanasimba wasiopungua 500 ndiyo ambao tutasafiri nao kutoka Dar es Salaam. Tutawapitia wanasimba wa Pwani, tutawapitia wanasimba wa Tanga, wanasimba wa Kilimanjaro, wanasimba wa Arusha, wanasimba wa Manyara, wote tutaingia nao Kreta, tutakwenda kufanya utalii na kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba. Nichukue nafasi hii kuwatangazia wanasimba wote ya kwamba hili ni tukio ambalo mwanasimba kwa namna yeyote ile haupaswi kulikosa. Wengi hapa tunaisikia tu Ngorongoro, Ngorongoro, hatuijui. Hii ndio fursa pekee ya kwenda kuishuhudia Ngorongoro. Hii ndio fursa pekee ya kwenda kuangalia historia ya mwanadamu. Ndio fursa pekee ya kwenda kushuhudia fuvu la mwanadamu. Na ukiangalia vizuri lile fuvu, unaweza ukakuta ni fuvu la ndugu yako. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia fuvu la mwanadamu, Olduvai Gorge. Tukitoka hapo tunakwenda kuangalia nyayo ya mwanadamu wa kwanza kabisa Utapata wapi nafasi kama hiyo? Ama timu gani inaweza ikakurahisishia shabiki kwenda kufanya utalii wa vivutio ambavyo vinavutia namna hii? Kwenye ushirikiano wetu huu sisi na Ngorongoro tutakuwa na countdown kutoka tarehe 20 mpaka tarehe 25, ambapo tutakuwa tukidokeza kivutio kimoja baada ya kingine ambacho kinapatikana Ngorongoro pekee, ili dunia sasa iweze kuifahamu vizuri zaidi Ngorongoro, iweze kuiona vizuri Ngorongoro. Na Simba tumelibeba jukumu hilo la kuonesha kivutio kimoja baada ya kingine ndani ya siku 5 mfululizo, ili watu wafahamu tunaposema twende Ngorongoro tunaenda kushuhudia kitu gani. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niseme asanteni sana kwa ushirikiano wenu ndugu zangu waandishi wa habari, na ninafahamu ninyi waandishi wa habari vile vile wengi wenu hamjawahi kufika Ngorongoro, na hii itakuwa ni fursa adimu kwenu. Wengi wenu mmeishia tu kuiimba Ngorongoro shuleni, mbuga za wanyama Tanzania ya kwanza ni Ngorongoro. Hizo nyingine sitaji kwa sababu tupo Ngorongoro. Kwa sasa muda ule, ile nyimbo mlioimbisha shuleni, sasa ndio muda wa kwenda kuiona Ngorongoro yenyewe. Kwa hiyo jiandaeni ndugu zanguni, na nyinyi muende mkafanye utalii. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kumkaribisha dada Mariam atueleze mipango mizima kuelekea huko chini na namna gani watu wataingia, wataenjoy na wataifahamu vizuri zaidi Ngorongoro. Dada Mariam, karibu.
Ndugu waandishi wa habari, nachukua nafasi hii kuwakaribisha. Karibuni nyumbani, na nyumbani ni Ngorongoro. Ahmed amesema mengi, amesema mazuri kwamba Ngorongoro ni sehemu pekee ambayo unaweza ukaona vitu vingi kwa wakati mmoja, na hiyo imethibitishwa pia na wenzetu wa UNESCO kwa kuitambua Ngorongoro na kuipa hadhi tatu. Kwa Afrika Mashariki tunajivunia kwamba tuna hizo hadhi tatu, lakini Ngorongoro ni sehemu ambayo inaruhusu simba kuzaliana kwa wingi. Kwa hiyo simba nyinyi, simba watu, karibuni sana Ngorongoro, karibuni nyumbani. Nashukuru sana pia kwa ushirikiano ambao tumeuanza na naamini tutaendelea kushirikiana vizuri ili vivutio ambavyo vinapatikana ndani ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro viweze kufikika vizuri kwa Watanzania, lakini kwa wale pia ambao si Watanzania, kwa maana kwamba tunalenga kufikia hata watalii wa nje. Kwa tukio hili kubwa au haya matukio makubwa ambayo tunaenda kuyafanya kwa kushirikiana na Simba. Mtu anaweza kaona tu kwamba ni Ngorongoro na Simba, lakini nikwambie tu Ahmed, manufaa yatatokea kwa watu wengi, hata wafanya biashara wa biashara ya utalii. Mtu ana hoteli yake, kama mkija, manake watu watalala kwenye hoteli, watu wa usafirishaji watapata fursa ya kusafirisha wana Simba, lakini watu watakula. Kwa hiyo tunaweza tukaona mashirikiano haya yanavyoweza kuongeza tija katika kuendeleza na kukuza utalii, lakini pia na pato la nchi. Ngorongoro kama ilivyosemwa na inavyojulikana ni sehemu ambayo ina historia ya mwanadamu, na katika historia ya mwanadamu, mwanadamu ambaye amethibitishwa kutembea kwa miguu yake miwili, uthibitisho utafiti zimeonyesha kwamba eneo lile la Laetoli ndiyo kuna nyayo za mwanadamu wa ambaye alitembea kwa miguu yake miwili. Na kwa kusema hivyo sasa, tunaamini kwamba hata mpira ulianzia Ngorongoro. Na katika kuendeleza zama na maendeleo ya zama za kale, tukafika mpira boli ile lilipigwa lile mpaka kwenda kufika Olduvai. Olduvai ikapokea. Sasa kumbe kuna muunganiko, kuna kitu kinaitwa shifting sand, mchanga unaohama. Maana yake ni nini? Ngorongoro bado ina ushahidi ya kwamba hata michezo ilianzia kule na sisi tukaipeleka duniani. Sasa kwa nini sisi tusijivunie kwamba Simba wanakuja nyumbani na sisi tuna maeneo ambayo wana Simba, lakini pia na Watanzania wengine ambao sio wana Simba watakuja na kuendelea kuburudika na kupata kile ambacho wanastahili.
Lakini niseme tu hata kwa wanamichezo wengine tunawakaribisha. Nafikiri tutakuwa tuna session ya wana Simba, wachezaji wa Simba, klabu ya Simba kutembea, kufanya matembezi ya msituni. Wanahitaji utulivu ili waweze kufanya vizuri, kwa sababu kuna mambo fulani hivi. Kwa hiyo lazima Ngorongoro iwaweke vizuri kwa kuhakikisha kwamba wanapata fursa ya kutembea. Na tunalo eneo letu zuri sana la Endoro ambalo tunalitumia kama sehemu ya kuhamasisha utalii wa matembezi na utalii ikolojia. Kwa taarifa nyingine, Ngorongoro tuna mlima wa tatu kwa urefu hapa Tanzania, unaitwa Lolmarasin au Kibuyu, Calabash. Kwa hiyo ukija pale ukiwa kileleni unaweza ukaona vitu vingi sana. Kwa hiyo katika mashirikiano haya tunakwenda kutangaza vivutio vyetu ambavyo havijulikani sana. Lakini kuna kreta nyingine, tuna Olmoti, tuna Empakai ambazo na zenyewe pia zinatumika katika kufanya matembezi ya asili, matembezi ambayo hayajachakachuliwa. Kwa hiyo tunaweza tukaona ushirikiano huu pamoja na ushirikiano, nimesema kuna watu wengine watanufaika, lakini hata sisi kama mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro na Simba, klabu ya Simba wenyewe, tutaenda kuongeza visibility. Tunaenda kuhakikisha kwamba chapa zetu zinaonekana kwa ukubwa sana. Na hii hatuifanyi kwa udogo, kwa sababu hata sisi tumeshasema sisi ni namba moja na Simba mmesema ni namba moja.
Namba 1
Kwa hiyo kwa kuweka moja jumlisha moja itakuwa ni moja, kwa maana kwamba tutaendelea kuongoza gurudumu la kutangaza vivutio vyetu, lakini pia kuimarisha mahusiano kati ya mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro pamoja na klabu ya Simba. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwakaribisha sana, karibuni nyumbani, na sisi tumejipanga vizuri na tunashirikiana na wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba katika wakati huu wote ambao tunakwenda kuzindua siku ya Simba na shughuli nyingine zote ambazo zitaenda kufanyika zinafanyika katika utaratibu ambao umewekwa vizuri na hakutokuwa na mkwamo wowote. Kwa hiyo zile shughuli za watalii wengine zitaendelea, lakini na shughuli yetu hii kubwa inaenda kufanyika na itafanyika kwa ukubwa sana. Kwa hiyo mimi nipende kuwakaribisha wana Simba, karibuni. Ahmed amesema watu 500, lakini kama akitokea mwingine anajisikia kwamba nataka mimi niende nikaone ubunifu unavyotokea kati ya mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro na klabu maarufu ya Simba, basi akaribie na ataona mambo makubwa makubwa sana.
anakaribishwa.
Na pale umesema mwenyewe eneo lile lile ile ni bwawa linaloweka viboko Ngoitoktok, maana yake ni bubbles, ile chemchem ni sehemu haikauki. Na sisi Ngorongoro hatukauki, hatuwezi kukauka kwa sababu vivutio viko lukuki na tunaendelea kukua kila siku. Kwa hiyo karibuni sana waandishi wa habari, muendelee kutangaza hichi kitu kizuri ambacho kinaenda kutokea. Na pamoja na hayo kutakuwa kuna surprises nyingi sana zinaenda kutokea kati ya tulizoziandaa pamoja kati yetu sisi mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro pamoja na wenzetu wa klabu ya Simba. Nawashukuru sana, karibuni nyumbani, na nyumbani ni Ngorongoro.
Na shughuli yetu pale viboko hawezi kuna nini?
Hawezi kutoka nje.
Wakaja kashuhudia.
Unajua, ndo zile surprises tulizokuwa tunasema watu wazitegemee.
Na okay.
Na mbali ya hivyo sisi Ngorongoro tuna faru mle ndani. Kwa hiyo wanasimba watapata fursa ya kuwaona faru wakiwa katika mazingira yao asilia. Watapata kuwaona simba wakiwa katika mazingira asilia. Amesema hapa Hamisi Dambaya ambaye ndio meneja wetu wa mahusiano na mahusiano ya umma kwamba kuna eneo maalum linaitwa Mti Mmoja. Ukienda pale simba wao huwa hawafanyagi mzaha. Umeona, wanafanya mambo yao. Kwa hiyo surprises ni nyingi sana. Lakini ukienda chini ya kreta ni eneo pekee unaweza ukaona wanyama kwa muda mfupi na wanyama wa aina tofauti.
Wanyama wengi.
Lakini kuna ndege zaidi ya spishi 500 zinapatikana ndani ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana wataendelea kujifunza katika zile siku 5 ambazo za countdown, tutaendelea kuwajuza yaliyomo yamo na yamo Ngorongoro, na Ngorongoro ni nyumbani. Asante.
Pale kwenye wachezaji pale, Ida Mariam, mimi nimekuelewa na nitalibebea bango kuwaambia wachezaji wetu, likizo usikimbilie kwenda kijijini.
Ndio.
Kijijini hauendi kupumzika, unakwenda kusikiliza kero za wanaukoo.
Unapata stress zaidi. Ndio.
Ukitaka kupumzika likizo, nenda Ngorongoro.
Ndio.
Kwa hili nitaanza na Yusuf Kagoma.
Aha.
Bana, likizo usikimbilie kwenda Kasulu.
Ndio.
Likizo nenda Ngorongoro, ndo utapumzika vizuri.
Ndio.
Kuja Kapombe, likizo usikimbilie kwenda Msamvu, unakutana na shida za wanafamilia. Likizo chukua Esther, chukua mtoto wako, nenda zako wapi? Nenda Ngorongoro ukapumzike.
Ngorongoro.
Nitalifikisha hilo kwa upana mkubwa sana.
Tunashukuru sana. Yeah. Ni muhimu unajua.
Na hata nyinyi nawaambia, likizo msikimbilie vijijini. Kijijini huwezi kupumzika. Ukifika tu unakutana na shida za wanafamilia. Likizo nenda Ngorongoro kapumzike. Mimi mwenzenu kila siku niko zangu Ngorongoro hapa. Ukiniona nimeenda kijijini naenda kupalilia mashamba ya urithi, lakini sio kupumzika. Asante jamani.
Asante sana.